Kama tulivyosema hapo awali, alfajiri ya siku ya leo tulizungumza kwamba safari yetu ya uinjilishaji imeanzia katika viwanja vya Msimbazi Center, viwanja vyetu vya kiroho, lakini kwa sasa tunavyozungumza nanyi tupo katika bandari ya Nyamisati, tukijiandaa kabisa tupande meli kuelekea katika kisiwa cha Mafia. Tuungane na wenzetu wa parokia ya Mafia huko kisiwani, tuinjilishe pamoja, tufurahi pamoja. Na sambamba na ile, walezi pamoja na watoto wanasubiri kwa hamu safari ya kiinjilishaji ili tutimize lile lengo ambalo limewekwa na maaskofu wetu, askofu wetu mkuu mstaafu Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo na askofu wa sasa, askofu mkuu Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi. Yote haya ni kwa ajili ya kutimiza lile andiko la kusema enendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu. Nasi tukiwa kama wabatizwa katika kanisa la Kisinodi kwenye ushiriki na umisionari, tupo tayari kutumwa na tupo tayari kufanya kadiri ya mapenzi ya Mungu. Sambamba na hilo, tutamsikia mwenyekiti wa shirika la kipapa la kimisionari la Utoto Mtakatifu Jimbo Kuu la Dar es Salaam, misionari mdogo Dada Teresia Pascal Seda, naye anayo machache mawili matatu ya kutujuza juu ya umisionari huu, akiwa kama sehemu ya wamisionari wadogo ambao wanataraji kufanya hija katika kituo cha Mafia. Teresia Pascal Seda yeye atasema kwa kadiri ya vile ambavyo inampasa kusema, ili tuone kitu gani wao kama wamisionari wadogo wanakifata katika kisiwa hiki cha Mafia.
Tumsifu Yesu Kristu. Utoto Mtakatifu. Kwa majina naitwa Teresia Pascal Seda, ni mwenyekiti wa Utoto Mtakatifu Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Ni miaka 18 iliyopita toka kuanzishwa kwa safari zetu za hija ya kwenda Mafia. Lengo letu kuu ni kuieneza Injili ulimwenguni mote. Na pia ningependa kutoa wito kwa watoto wenzangu pamoja na wazazi. Safari hizi za hija imekuwa msaada mkubwa kwetu sisi. Inamaanisha kwamba tunapata uwezo mkubwa ni kuwafundisha watoto wenzetu ambao hawamjui Yesu Kristu, na pia ni msaada kwetu, tunazidi kupata baraka zaidi.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa jina naitwa Delfina Florian Kavishe, natoka parokia Mtakatifu Dominiko Mbezi Juu. Mimi ni mlezi wa Utoto Mtakatifu. Kwa kweli kazi hii ya uinjilishaji kwa watoto Jimbo Kuu la Dar es Salaam ni kazi ambayo ni nzuri kwa uinjilishaji. Hii inaleta chachu nzuri kwa watoto. Watoto wanajifunza kumjua Mungu, kumpenda na kumtumikia. Hii inaleta hamasa sana katika safari zetu. Safari zetu za uinjilishaji ni safari za kimisionari, ni safari zilizo nzuri. Hakika zinaleta umaana sana, hasa kwa watoto wetu, kuwafundisha maadili, kujua hata namna ya kumtumikia Mwenyezi Mungu katika maisha yao ya utoto na hatimaye watakapokuwa watu wazima. Kwa hiyo sisi kama walezi tunaongozana na hawa watoto katika safari za uinjilishaji kwa ajili ya kulea katika malezi ya kimisionari, ili hata watakapokuwa wakubwa waweze kutambua umisionari ni nini na kuishi umisionari ambao wamefundishwa kutoka katika kanisa Katoliki.
Kama tulivyopata kusikia juu ya safari yetu ya kimisionari ya uinjilishaji ya Utoto Mtakatifu katika kisiwa cha Mafia, kwa mwenyekiti wa shirika la kipapa la Utoto Mtakatifu Jimbo Kuu la Dar es Salaam, misionari mdogo Dada Pascal Teresia Seda, ambaye kwa namna moja au nyingine amejaribu kueleza juu ya umisionari wa Utoto Mtakatifu kwa niaba ya watoto wenzake, na Mama Delvina Kavishe ambaye amezungumza pia juu ya malezi ya Utoto Mtakatifu na wao kama walezi katika namna ya kuwasindikiza wamisionari hawa wadogo katika kufikia malengo yao. Basi kwa namna ya kipekee sana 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 tutamkaribisha makamu mwenyekiti ambaye pia ni kiongozi wa msafara akiongozana moja kwa moja na mkurugenzi wetu wa mashirika ya kipapa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Nilivyosema hapo awali kwamba tutakuwa na makamu mwenyekiti wa walezi wa shirika la kipapa la kimisionari la Utoto Mtakatifu Jimbo Kuu la Dar es Salaam, naye atajitambulisha yeye mwenyewe na atasema maneno mawili matatu kuhusiana na safari yetu ya kimisionari katika visiwa vya Mafia katika parokia ya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu hapo Mafia. Mama, karibu sana. Tunatamani kusikia maneno mawili matatu juu ya safari yetu ya kimisionari huko Mafia, lakini pia tunatamani kusikia juu ya miaka 18 sasa ya Utoto Mtakatifu katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na maanisha zile safari zetu kuanzia mwaka 2004 mpaka leo mwaka 2022. Mama makamu mwenyekiti, karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia nafasi ya kuwa wamisionari. Safari hizi za kimisionari tumezifanya sasa, kama mtangazaji alivyosema, ni mwaka wa 18 sasa tunaelekea kisiwani Mafia kwa ajili ya umisionari huu wa watoto wakifuatana na walezi wao. Kuna vitu vingi ambavyo tumejifunza katika umisionari huu. Wakati tunaanza hali ilikuwa ni ngumu, lakini sasa hivi kidogo kuna changamoto nyingi ambazo sasa hivi zimekaa vizuri, hasa changamoto ya usafiri. Kwa sasa hivi walao kidogo mazingira ni mazuri kwenye habari ya usafiri. Na hata hivyo tangu tunaanza tulikuwa na kundi dogo. Sasa hivi tunakuwa na kundi kubwa. Tulianza kundi dogo sana la watoto 14. Nakumbuka ilikuwa ni watoto wa parokia Magomeni. Sasa hivi tunakwenda karibu watoto kupitia parokia zote. Na safari kama hii ya leo tuna wawakilishi wengi, tuko zaidi ya 500 katika kundi la leo ambalo tunaelekea kule parokia Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu kwa ajili ya uinjilishaji. Na tutafurahi kuwa na mababa zetu maaskofu kule katika safari hii. Tutatembelea vigango vyetu na watoto watafanya semina mbalimbali na mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na umisionari, hasa tukizingatia huu ni mwezi wa 10 ambao ni mwezi wa kimisionari. Kwa jimbo letu la Dar es Salaam sasa hivi shirika letu pia limepata nguvu kubwa, kwa sababu parokia karibu zote zina shirika hili la kipapa la Utoto Mtakatifu. Hata kule Mafia tuna watoto ambao nao ni wanashirika, na hivi sasa hata mambo mengi ambayo wenzao wa parokia hizi za huku nje ya Mafia walianza siku nyingi. Kwa hiyo siku hizi hata watoto pale wanafanya matendo ya huruma, yale matendo ya upendo. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo tunajifunza tunapokutana pamoja kwa ajili ya kuendeleza umisionari wetu. Jambo lingine kuhusu habari ya watoto katika shirika hili ni ile watoto unakuta waruhusiwi watoto kushiriki, wengine wanaruhusiwa. Kwa hiyo hapo ni changamoto, kwa sababu mzazi tunatamani sana mzazi ashiriki na mwanae kwenye huu misionari, na anaposhiriki naye kuna vitu vingi ambavyo anavipata, hasa kumjua mtoto wake na mtoto kuwajua watoto wenzake, kuwajali, kusaidiana katika matatizo mbalimbali. Kwa hiyo pia imewajengea watoto kujenga urafiki na mahusiano mema. Hata katika safari hii ya leo kuna watoto ambao unamkuta mtoto yuko labda kimya ametulia, lakini anapokuwa na wenzake anachangamka, anajifunza, anakuwa huru. Mtoto anakuwa huru katika kuwa na wenzake wengi. Kwa hiyo anaye anajifunza. Na tungependa wazazi wote wawape watoto nafasi kwa ajili ya kujitambua, hasa katika kumjua Mungu. Kwa sababu tunatamani sana watoto wote katika kumjua Mungu wanakuwa wamejifunza mambo mengi. Watoto wakiishi kwa hofu ya Mungu, tutajenga taifa ambalo ni bora na taifa ambalo ni makini katika ulimwengu wa sasa ambao una changamoto nyingi zinazopita kwenye upande wa watoto. Tunaona jinsi ambavyo watoto wanadhulumiwa mambo mbalimbali, wanafanywa vitendo vya ukatili, lakini wanapokuwa katika makundi haya wanajifunza hata namna ya kujihami na namna ya kujitambua kutokana na mambo haya ya ukatili ya watoto ambayo sasa hivi nayo ni changamoto kubwa katika dunia ya sasa hivi, hasa kupitia mambo ya mitandao na utandawazi. Kwa hiyo ndugu watazamaji, hayo ni machache ambayo watoto wanajifunza katika makundi haya wanapokuwa pamoja katika kujifunza mambo haya ya umisionari. Kwa hapa na kwa leo nafikiri inatosha, tutaendelea kushirikishana tena jinsi mambo yanapojiri. Hivi hapa sasa hivi tunasubiri kuingia kwenye meli. Basi tukutane tena wakati mwingine. Asanteni sana. Mimi naitwa Mama Renalda Akila, ni makamu mwenyekiti wa walezi Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Asanteni sana.
Kama tulivyomsikia makamu mwenyekiti wa Walezi wa Utoto Mtakatifu Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mama Renalda Akila, Kwa kutudadafulia umuhimu wa safari yetu pamoja na changamoto chache ambazo tunakumbana nazo katika safari hii ya kimisionari huko Mafia. Mama, tunakushukuru na Mwenyezi Mungu akubariki katika utume wako.